Yesu. Sijui wewe unampenda nani?
Yesu.
Ya, hilo ndo jibu nilikuwa natazamia nilisikia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha kwanza kabisa ni ishukuru kamati ya kusifu na kuabudu. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana. Kamati ya kusifu na kuabudu, mmemsifu Mungu kwa viwango vikubwa sana. Mungu awabariki, tuwachapie makofi. Baada hapo nimshukuru sana MC wetu mzuri sana sana. Bwana sana. Na leo unaweza kuona ni utani. Leo natangaza rasmi kwamba Elisha ni mchungaji. Elisha, unaweza kuona utani. Elisha ni mchungaji katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili haonekani, lakini vitu anavyovipenda ni vya kichungaji ambavyo huoni. Huyu ni mchungaji. Mungu alikuchagua mchungaji na utakuwa mchungaji.
Amen.
Siku moja mtanipigia simu, mtaniambia kwamba yule Elisha ni mchungaji.
Amen.
Mimi maneno yangu yote ambayo nishatamka haijawahi kuanguka.
Amen.
Namwamini Mungu. Maana wasitamki kwa kupitia tu akili zangu, nafahamu sana. Nilikuwa hapo nikawa ninaona katika ulimwengu wa roho kijana huyu sio mtu wa kawaida. Ingawa unaweza kumuona wa kawaida tu darasani ukamwona wa kawaida, lakini sio mtu wa kawaida. Jamaa, tumpigie rais wetu makofi. Amina sana, Mungu awabariki sana. Unaweza kuona ni simple, lakini alivyosema Elisha kwamba hapa tuna kamera, lakini zipo kamera ambazo haziwezi kuexpire muda wake. Haziwezi kuexpire, ambazo ni kamera za mbinguni ambazo zinamulika mahali pote. Hakuna chochote ambacho kinajificha. Light, kamera za wanadamu zinaweza kumulika, pengine mtu asionekane side moja, lakini ipo kamera ya Mungu inamulika mahali pote mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumchapie Mungu wetu makofi ya shangwe. Mimi nimepewa nafasi hii na Madam Shagila aliniomba nije ni mwakilishe kama alivyosema kiongozi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo pia mmeitikia kutukaribisha kwa siku ya leo na mwalimu wenzangu. Mungu awabariki sana na Mungu atie nguvu. Form 1 karibuni Makole sana, tunawapenda. Ni shule nzuri ambayo kila siku inaendelea kuboreshwa. Na pia katika siku ya leo nataka nitamke Makole, baadaye itakuwa advance. Piga makofi. Makole inakuwa na form 6 na form 5. Tunakupenda.
Amen.
Utakuja kuniambia hivi Nyegana, huyu mwalimu Nyegana vipi? You will see. Utaona hata kama utakuwa hapa, utakuwa umeshafika mbele, lakini Makole itakuwa na advance.
Amen.
Kingine ambacho nataka niongelee leo, form 1 ni siku yao ya pekee kabisa, lakini mimi nashangaa form 1 wananuna na form 2 wananuna na form 3 vivyo hivyo na form 4 mnanuna. Baada mwashangilia wadogo zenu wapendwa, na tumtukuze Mungu kwamba tumepata wainjilisti watumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu sana. Unajua bwana, nyumba ikipata mgeni siku zote, yani huwa kuna furaha ya tofauti, kuna uwepo wa tofauti katika nyumba ile. Nyumba yoyote ikiingia na mgeni, hata kama kuna vitu ambavyo wakati mwingine huwa mnavifanya ambavyo havistahili, vinastopishwa kwa muda, mambo mengine yanaendelea, utukufu unaanza. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi nashangaa ndugu zangu hawa form 2, form up to form 4, nawashangaa sana hawa na wadogo zenu. Tena nyie ndio mngekuwa mnacheza. Hawa ndio walikuwa wanacheza wanarusha vitambaa kule, wanavidaka. Wanamshukuru Mungu kuwaleta hawa vijana. Maana wangeleta tu hapa nani ndugu zetu wengine wale wote pa, Mungu akawaleta wenzetu wale wote pa, ingekuwa ni hatari sana.
Lakini laiti Mungu amewaleta vijana kabisa, ipo kusudi. Form 1 tunawapenda. Karibuni sana, na pia tutaenda kuombea. Tunamwamini Mungu aliye hai, aliyetutetea hata sisi leo tuko hapa. Tunza sana ushuhuda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wamenipa kuzindua ibada hii, na sisi watu na mazindiko ya kibinadamu. Lipo zindiko la Yesu, sema amina. Lipo zindiko la Yesu, sema amina. Lipo zindiko la Yesu, sema amina. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa, sema amina. Inatosha tu mpendwa, hakuna kuongeza miujiza mingine wala ushirikina wala uganga wala uchawi, sema amina. Anayestahili kuabudiwa, sema amina. Leo anayekudharau leo, mwambie kesho ipo, mwambie kesho ipo, kesho ipo. Yule ambaye anakuona wa kawaida katika maisha yako, anayeona kawaida kabisa hali uliyo nayo, ipo siku atakuappreciate. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu mimi nikaambiwa kwamba wewe utabaki ulivyo, nikamwambia kwamba mimi sitabaki nilivyo, maana kila siku mimi Mungu ananipandisha viwango, nitamuona Mungu kwa viwango vingine. Hata wewe ipo siku ambayo watu watakushangaa kwamba ni Mungu namna gani ambaye unamuishi, ambao unamwabudu. Sema amina. Awabariki viongozi kutoka serikali yetu ya shule. Mungu awabariki viongozi wa kanisa la mahali hapa, ingawa mnaweza kusema eti UKWATA, hili ni kanisa kubwa sana.
Amina.
Lakini mimi niwashauri kitu kimoja ambacho ni cha msingi, ambacho ni agizo la Mungu kwetu sisi waamini. Kila mmoja mmoja hapa tunatamani aihubiri Injili, kila mmoja. Hebu asaidie wale ambao hawamjui Kristo, hebu wahubiri kuhusiana na habari hizi mpendwa. Hatutamani mtu aingie kuzimu wazi wazi, aingie jehanamu wazi wazi kabla maisha yake hayajafika. Kuna watu wanajiingiza katika mitego ya shetani kabla hata shetani hajawaita, wao wanadumkia tu. Sasa ni wewe ambaye umeleta Makole leo form 1, form 2, form 3 form 4 kuwasaidia hawa vijana ambao wapo pia na wao hawana uelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi tufumbe macho tuombe kwa pamoja, tuite nguvu ya Mungu na kufungua ibada yetu kwa pamoja.